Unaona zinazoonyesha hizo, kuta maji yapo bombani, lakini mwananchi anashindwa kwenda kuchota kwa sababu ya bei. Bei unit moja ni shilingi 2000, 2000 na 2300 na point hivi. Lakini tukuombe 2390, tukuombe naibu waziri, ikikupendeza, kwa kuwa huu mradi upo kwenye maeneo yetu na mradi mpya, tuone jinsi gani tukanufaike na sisi tuwe pamoja na watu wa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi wanachukua kwa unit moja ni 1930. Tuone jinsi gani tunaweza tukawa kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia maji yanatoka kwetu Chalinze, yanatoka kata ya Msata, yanatoka kijiji cha Kihangaiko. Kwa nini na sisi tusinufaike? Nikuombe ikikupendeza hiyo, tuone jinsi gani wananchi wa Msata nao wakanufaika katika mambo ya maji, badala ya 200 na 230, tuone jinsi gani inaweza kawa imepungua. Lakini tuone naibu waziri, inaweza ikakupendeza zaidi kwa wananchi wetu hao. Kwa kweli wanahitaji kila mtu aweze kuingiza maji ndani ya nyumba yake, lakini changamoto ni fedha, jinsi gani ya kuweza kuingiza, kwa sababu sasa hivi DAWASA wanaweza wanashika mpaka kuingiza ndani pointi kama 200,000 na pointi hivi 270,000, lakini kwa kila mwananchi mmoja mmoja hana uwezo. Lakini kama itakupendeza, tuone jinsi gani tukawapa kwa kila mwananchi anahitaji kuingiza maji kwa njia ya mkopo, alafu akawa anakatwa kwa kila unit, kiasi kwamba tuone jinsi gani kila mwananchi aweze kupata maji badala ya kutumia vioksi. Basi tuhakikishe kila mwananchi ndani ya nyumba yake anakuwa na mita yake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko hapa maalum kwa ajili ya mradi huu wa maji, mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia zaidi ya bilioni 40 kuja kuutekeleza. Mimi naomba niende kwenye ajenda ya Mheshimiwa Diwani, mwakilishi wenu nyinyi wananchi wa Kiangio, si ndio jamani? Kihangaiko, si ndio? Mheshimiwa Diwani ameongelea swala la bei ya maji. Kwanza mpaka hapa tulipo tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia. Uniti moja kwa shilingi 2290, unafahamu maana yake? Uniti tunayoiongelea ile ndoo tuliyomtua pale mwanamama kichwani, ile ya lita 20, yani chota zile 50, zile ndoo 50 ndio uniti hii Hiyo elimu tumeelewa?
Moja.
Kwa maana hiyo wewe unanunua ndoo 50 za lita 20 kwa shilingi 2290. Hapo vipi? Hatupasi kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais? Kwa sababu tunatamani siku moja basi tupewe bure kabisa, si ndio? Lakini itapoteza uwajibikaji wa pamoja, uongo? Kwa hiyo lazima tuweke kitu kidogo ili tutumie maji kwa gharama nafuu, lakini tuweze kutunza hii miundombinu. Bilioni 42 zilizotoka kwa Samia, basi tuweze kuhakikisha zinakuwa endelevu, si ndio? Hiyo ndio maana ya kuchangia huduma na sio kuuziana. Yaani shilingi 3000 ndoo 50. Naamini mmenielewa, si ndio? Lakini pamoja na kwamba bado si bei ghali, tutahakikisha inashuka zaidi, ifanane na hao wenzenu mnaojifananisha nao. Dr. Samia oye! Jambo la pili, kuunganisha maji majumbani. Ni kweli tunamshukuru Rais, namna anavyopambana maendeleo ya nchi yanakuwa, maeneo yetu haya namna ya kuishi pia inabadilika. Leo tuna vyoo vya kumwaga maji nyumbani, si ndio? Tukisema tufuate maji kwenye hivi vioski bado ni mbali. Pamoja na kwamba tumejenga vingi sana, vioski 350 ndugu zangu ni vingi. Kwa hiyo ndugu zangu, lile swala la kusema muingize maji kwenye makazi kwa mkopo, ninamwagiza hapa huyu injinia Fumbuka mliyemsifia. Maeneo mengine tayari tunafanya hivyo, na ni mkoa huu wa Dar es Salaam na ni mkoa unaosimamiwa na DAWASA. Kwa nini sio sisi watu wa Kihangaiko? Meneja wa DAWASA Injinia Fumbuka, ninakupa mwezi mmoja wa maandalizi. Huu mwezi umeisha leo tarehe 28, si ndio? Tumwachie mwezi wa 9 ajipange. Mwezi wa 10 kaeni mkao wa kuja kuingiza maji nyumbani kwa kulipia kidogo kidogo. Vigezo na masharti tutaweka. Tutaweka vigezo na masharti rafiki. Yeye atakaa chini na ile kamati ya mheshimiwa diwani kuona uwezo wa jamii yetu hii tuifanyeje. Kwenye ile 270,000 ya kuingiza maji, je, Tuiweke, tuigawe mara sita ndani ya miezi 6 uwe umemaliza, na ile kila mwezi mmoja tunakuletea na ile bili yako ambayo itakuwa rafiki. Dr. Samia oye!